Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Baada ya agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na swala zima la Feisal Salum Abdallah kwamba wakamalizana na Dar es Salaam Young Africans, na haipendezi klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans kuwa na mgogoro na katoto kama Feisal Salum Abdallah. Basi jana kulikuwa na kikao kikubwa ambacho kilichukua takriban masaa kati ya upande wa Feisal Salum Abdallah pamoja na Engineer Hersi Said. Mambo yaliendelea vizuri na mpaka saizi bado makubaliano hayajafikiwa mwafaka, lakini kwa taarifa za chini chini ni kwamba tayari Feisal Salum Abdallah huenda akatimkia Azam FC kwa sababu ndiyo sehemu sahihi ambayo alikuwa tayari ashazungumza na waajiri wa Azam FC kusudi aweze kujiunga nayo. Hii ni kutokana na kwamba amesema wazi kwamba hahitaji tena kurudi pale Dar es Salaam Young Africans. Taarifa za ndani zinasema kwamba huenda Feisal Salum Abdallah akatambulishwa muda so mrefu endapo tu mazungumzo haya kati yake na Engineer Hersi Said yatakapokamilika. Tukisalia hapo hapo kwenye tetesi za usajili, winga wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans na kwa sasa yuko Ihefu Yacouba Songne anahusishwa sana kujiunga na Singida Big Stars na tayari makubaliano binafsi yameshafikiwa. Lakini pia kiungo wa Mtibwa Sugar James Kotei huenda akajiunga na Kagera Sugar. Pia Dar es Salaam Young Africans inahusishwa sana kunasa saini ya Makabi Lilepo baada ya Ngoma kuonekana kusuasua. Hii ni kutokana na kutokwenda vizuri kati ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na waajiri wa Ngoma kutoka pale Al Hilal. Lakini pia winga wa Dar es Salaam Young Africans Dickson Ambundo huenda akarudi kwa waajiri wake wa zamani, yani Dodoma Jiji. Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na kwamba Dickson Ambundo amekuwa hana mwendelezo mzuri pale Dar es Salaam Young Africans, na hii inapelekea yeye kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza. Klabu ya Simba iko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha uhamisho wa kiungo mkabaji kutoka Rayon Sports ya Rwanda, na huyu si mwingine ni Willy Essomba Onana kwa mkataba wa miaka miwili. Mazungumzo bado yanaendelea na tayari kuna mwafaka wa dili hili, huenda likafanyika muda so mrefu. Baada ya Karim Benzema kujiunga na Al Ittihad, sasa safari hii ni N'Golo Kante tena kwa mara nyingine. Kumbuka Waarabu wametenga fedha nyingi si chini ya trilioni 50 ili kusudi kusajili wachezaji wenye ubora mkubwa. Wachezaji wengi sana wakihusishwa ikiwemo Lionel Messi La Pulga, Marcus Rashford na wengine wengi. Hii ni Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wana ili kusudi wa kwanza kupata stori zote, hasa hizi update za kimichezo. Po Yohana.